Jina lako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Eleonora B. Kome, nimetokea Manyara.
Mkoa wa Manyara.
Ndio.
Mungu amekuponya nini?
Ameniponya. Nilikuja kwa ndugu yangu huko Arusha, nilikuwa naumwa.
Sawa.
Nimepima kule kwetu, mara naambiwa moyo, mara naambiwa ugonjwa haueleweki. Nikaja nikapima hospitali ya moyo huku Arusha.
Sawa.
Ikaonekana hamna moyo, wanasema moyo uko safi, lakini mimi ninaumwa.
Wewe unaumwa.
Ndio.
Sawa.
Siku moja usiku nimelala, nimesali, nikalala. Nikaambiwa wewe hiyo tatizo lako ukaipeleke kwa Elibariki. Nikasema Mungu wangu, Elibariki Kwenye ndoto.
Usiku kwenye ndoto. Tatizo lako peleka kwa Elibariki.
Ndio. Nikamwambia Mungu Mimi nikajiuliza nikasema Mungu wangu Elibariki mimi huku nitampatia wapi?
Elibariki wapi? Wa Manyara? Na ukajua ni Elibariki gani?
Sijui.
Haya.
Sasa nikaendelea kukaa huku namwomba Mungu.
Unamwombaje?
Nasali namwomba Mungu nisaidie, nionyeshe.
Nisaidie. Na Bariki mwenyewe simjui.
Simjui.
Na mimi na tatizo.
Mimi nilionyeshwa tu kwenye ulimwengu wa roho, nimeungua mguu wangu kutoka hapa chini mpaka juu. Nikaambiwa tatizo lako nenda kapeleke kwa mtumishi Elibariki. Nikasema sasa huyo Elibariki mimi nitampatia wapi Mungu?
Na mimi niko Manyara.
Na mimi niko Manyara.
Manyara uko pande gani?
Niko Katesh.
Katesh.
Ndio. Siku moja wifi yangu ana simu ile kubwa, tukawa tunaangalia, mimi nikamwambia naomba nifungulie picha za wahubiri mimi niendelee kuangalia. Wifi yangu akafungua ile simu. Nikasoma kwanza juu imeandikwa Bishop Elibariki. Nikasema ndio huyu huyu ambaye ndo nitaenda kwake.
Ndio huyu.
Ndio huyu huyu.
Glory to God.
Yuko kwenye simu huko.
Ndio. Nikasema huyu, lakini roho nikajiuliza nikasema huyu Mungu mbona ni wa ajabu kweli. Sasa huyu Elibariki, mimi nashangaa Elibariki yuko wapi? Yuko hapa pa Arusha. Wapi? Nikamuuliza kakaangu anakaa wapi huyu mtu? Akaniambia sio mbali, yuko hapa Waya tu. Nikamwambia Waya mimi sipajui, naombeni mnipeleke. Jumapili Nikaletwa.
ukaletwa. Bariki ndio yupi? Ndio mimi au yule?
Ni wewe.
Mimi?
Ndio.
Sasa uko hapa. Tatizo ambalo ulikuwa nalo ni lipi na Mungu amefanya nini?
Mungu ameniponya, maana nilikuwa na rohoni mimi ninakosa amani.
Sawa.
Yaani naishiwa nguvu, alafu ninataka kulala masaa yote, yaani sina nguvu.
Oh.
Nilipotoka Jumapili hapa ile hali ikaondoka.
Hiyo hali ikaondoka.
Ndio. Ile kuchoka sana ikaondoka. Ikawa bado tatizo la koo, likawa koo linanisumbua, kuna kama kuna kitu kinaninyonga hapa nakosa, yaani ikininyonga huku ninakosa mishipa yangu ya kichwa inakosa nguvu.
Mishipa inakosa nguvu. Oh.
Alafu ni kama nataka vile kuchanganyikiwa, alafu kichwa ni zito.
Kwa hiyo sasa tena hapa tumeomba.
Ndio.
Nini imetokea?
Tena mimi nimebaki tu huko nyuma, watu walipotoka mimi nikaendelea kukaa. Sasa sauti moyoni inaniambia na wewe usipotoka utakuwa unamkosea Mungu. Na wewe usipotoka na utakuwa unamkosea Mungu. Nikamwambia siwezi kuisubiri hii, bora niende.
Hii inaenda.
Ndio.
Sasa wamekuja, koo limekaaje?
Koo imekaa vizuri huru.
Imekaa vizuri.
Ndio.
Nani kakuponya?
Bwana Yesu ameniponya.
Bwana Yesu akakuponya.
Ndio.
Nenda na uzima huu mami, isirudi tena.
Go with your healings and this situation never to come back.
Amen.
God have delivered her from all.